Watu wakatubuka ambao mmepata maafa ya mafuriko. Ndugu mwenyekiti, hapa Kigoma pia tulipata mafuriko. Pale Katubuka jumla ya nyumba 219 zimezama kwenye maji, na katika hizo nyumba 43 zimeharibika kabisa, zimeanguka. Jana nilifanya mazungumzo na kamati ya waathirika wa mafuriko yale ya wahanga na tutayafanyia kazi. Kwa naomba watu wa Katubuka mpokee pole zetu, lakini mfahamu kwamba tunafanyia kazi madhila yale ambayo yalitokea pale. Lakini nataka niwaambie katika hilo la kwanza, tulikuwa na mpango wetu wa mji wa Kigoma. Mpango ule tumeutekeleza wakati tuna manispaa. Msidhani kwamba pamoja na kwamba tuliporwa manispaa kwamba eti tumeacha. Hapana. Sisi maslahi yetu ni Kigoma. Tumeendelea kufanyia kazi miradi yetu yote. Chochote mnachoona kinaendelea kufanyika tumekifuatilia sisi ili kuhakikisha miradi ile haipotei na inaendelea kufanya kazi yake inavyotakiwa, na kule ambako kuna changamoto kama ambavyo zimeelezwa tutaendelea kuzifanyia kazi. Hilo ni la kwanza. La pili, na ndugu Jussa amelizungumza hapa vizuri kwa ufupi, wakati tunaanzisha chama hiki tuliitwa ni chama cha watu wa Kigoma. Uongo? Leo hii mmeona mwenyekiti wetu wa chama ametokea Pemba, na mmemwona na dada hapa amesoma utenzi kutokea Wete Pemba. Makamu mwenyekiti wetu wa chama upande wa Tanganyika huku ndugu Mchinjita ametokea Lindi. Makamu mwenyekiti wa chama kutokea Zanzibar ndugu Jussa ametokea Unguja Makunduchi kule. Katibu mkuu wa chama chetu ametokea Tunduru. Kiongozi wa chama chetu ndugu Dorothy Semu ametokea Kilimanjaro. Mbegu ambayo mliipanda miaka 10 iliyopita watu wa Kigoma imemea Tanzania nzima, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Tembeeni kifua mbele mjidai. Tulikuwa na miaka 10 ya kujenga misingi ya taasisi ya kidemokrasia. Mmeona hapa wametangazwa baraza kivuli la mawaziri. Sisi tuko tayari wakati wowote ule. Mkitupa serikali tuna uwezo wa kuunda serikali na mawaziri mmewaona hapa. Tunaenda kwenye miaka 10 inayofuata. Ni miaka ya kwenda kushika dola, tulete mabadiliko Tanzania, tulete mabadiliko Zanzibar. Wenzetu Zanzibar wameshatupa ahadi kwamba mwakani mwezi Novemba rais wa Zanzibar ni ndugu Othman Masoud Othman kutoka ACT Wazalendo. Na huku mmesema Mwami rudi kwanza bungeni, weke mambo sawa, alafu tushike nchi uchaguzi unaofuata, si ndio? Lakini nataka niwaambie, na nataka nimwambie ndugu Jussa, nimejiandaa kisaikolojia, nimejiandaa kiakili, nimejiandaa kimaarifa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wakati wowote mkinihitaji, wakati wowote, hatuna shida na hapa jimbo kina Nondo wapo, kuna wengine wengi tu wapo. Tukitangaza hapa watakuja vijana wa ACT 30 40 kutaka kuri. Wakati wowote tupo tayari tufanye mabadiliko katika nchi hii.
Mimi ni mstaafu, napokea amri kutoka kwenu viongozi wangu. Nitapokea amri, mkiniambia ruka, sitauliza, nitauliza niruke kwenda juu kiasi gani, how high. Sita sita kuruka. Na mimi naamini nyinyi watu wa Kigoma, miaka 10 hii mmeonyesha mnao uwezo wa kuanzisha jambo na wengine wakaliona, ikiwemo mtu kama Maalim Seif Sharif Hamad, na wakalisukuma pamoja hilo jambo. Tusisimame, hatujafika shabaha yetu. Shabaha yetu ni kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tuwaondoe Watanzania kwenye dimbwi la umaskini, tujenge taifa la wote, maslahi, taifa la wote. Wenzetu Zanzibar wataenda kujenga na tutasaidiana nao kujenga Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Sisi huku Jamhuri ya Muungano tutajenga taifa la wote, maslahi ya wote. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mpaka kule kwenye miti nataka mikono. Ado aliwapeleka kushoto na kulia. Haya, na mimi nawapeleka kushoto na kulia. Taifa la wote, taifa la wote, taifa la wote. Tupo tayari kuleta mabadiliko katika nchi hii. Ndugu Katibu Mkuu, nakushukuru sana, asante sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.